Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Leo tukiwa tuko Ramadhani ya 29 na wengine wako Ramadhani ya 28. Kama tujuavyo, hili linatokea kwa utofauti ule wa mitazamo kati ya mwezi wa kitaifa na mwezi wa kimataifa. Hatupo huko. Kama tulivyoahidiana kwenye majlisi ya jana, wakati tunamalizia kuzungumzia sifatu ibadi rahman, tukaahidiana kuwa leo insha Allahu taala tutapata fursa ya kuzungumzia zakat alfitri, na kama usipoandama basi kesho tutazungumzia adabul Eid. Na cha msingi mwezi uachwe, ukiandama kesho Idi, usipoandama kesho tunakamilisha, si ndio? Uachwe mwezi wenyewe, Allah anajua atautoa au atauficha. Hii mambo ya kuwa haiwezekani kuzaliwa, sijui bado mdogo, ulichomoza hivi alfajiri, hizi tabu zote za nini? Sababu Mtume akasema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata Sha'ban 30 yawman. Na hii ni kwenye Sha'ban na mwezi mwingine wote. Sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana mwezi na fungueni kwa kuonekana mwezi, pakiwa na mawingu kamilisheni. Sasa kweli wanafalaki wanakuja leo, haiwezekani mwezi kuzaliwa, sijui wao ndo waloumba mwezi, wakati zaidi kwao ni utabiri tu. Wanachofanya ni nini? Ni kutabiri. Mungu mwenyewe muumba wa mwezi ndo ataamua uonekane au usionekane. Kwa hiyo sisi tunawekeza kwenye mwezi, haya mengine yanakuwa ni mengineyo tu, na inawezekana zile hesabu kwamba kama ni 29 utakuwa 30. Haya ni makadirio tu ya binadamu. Kwa hiyo leo tukiuona, kesho tunapiga vitu, tunaamka na furaha ya siku ya Eid. Tusipoona ni kheri nyingine, tunakamilisha siku 30 insha Allahu taala. Kwa hiyo mwezi uachwe, usiingiliwe ingiliwe. Zakatul fitri, kwenye zakatul fitri hakuna geni kihivyo. Kikubwa ni kuendelea kukumbushana yale ambayo kila mwaka kwenye masiku haya mwisho mwisho ya mwezi wa Ramadhan huwa tunakumbushana. Na katika kuizungumzia zakatul fitri tutagusia vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza, zakatul fitri ina definition yake, utambulisho wake, lakini imekuwa maarufu kiasi ya kwamba ukisema zakatul fitri kila mtu anajua nini. Kwa hiyo Kiarabu chake na Kiswahili chake ni sawa. Waarabu wanasema zakatul fitri na Waswahili pia wanasema zakatul fitri. Kwa hiyo sidhani kama tutahitajia maelezo zakatul fitri ni kitu gani. Twende moja kwa moja kwenye hukumu ya zakatul fitri. Je, zakatul fitri ni sunna, ni fardhi au ni sunna muakkada au ni nini? Zakatul fitri ni fardhi, ni lazima kwa mujibu wa Qur'an na sunna na ijma' ya salaf al-umma. Zakatul fitri ni wajib kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa sunna, lakini pia wanazuoni wote wamewafikiana juu ya uwajibu wa zakatul fitr. Miongoni mwa dalili wanazozitumia ndani ya Qur'an juu ya uwajibu wa zakatul fitri ni maneno ya Allah azza wa jalla, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, kile mlichofundishwa na kupewa na mtume kichukueni mkifanyie kazi, na kile ambacho mmekatazwa pia kiacheni. Na mtume alayhi salatu wassalam kwa mujibu wa hadithi ya Abdullah ibn Umar anasema faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakat alfitri ala kulli nafsin min almuslimin. Mtume alayhi salatu wassalam amefaradhisha zakat alfitri juu ya kila nafsi ya Muislamu. Na Allah anatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwanza ndani ya Qur'an juu ya uwajibu wa zakat al-fitr. Dalili ya pili ni maneno ya Allah azza wa jalla katika suratul A'la aya 14 na 15. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Miongoni mwa tafsiri zinazotumika kufasiri aya hizi ni pamoja na wajibu wa kutoa zakatul fitr. Qad aflaha man tazakka, amefaulu atakayetoa zaka. Hii ni tafsiri, japo tafsiri iliyozoeleka qad aflaha man tazakka, amefaulu atakayejitakasa na ushirikina na kila ubaya. Lakini wapo baadhi ya ahlul ilmi wakubwa waliofasiri kama tulivyofasiri, qad aflaha man tazakka, amefaulu atakayetoa zaka, akiwemo Umar ibn Abdul Aziz alayhi rahmatullahi ta'ala na Sa'id ibn al-Musayyib. Hawa wote wanaona zaka iliyotajwa hapa ni zakatul fitr kwa mujibu wa mtiririko wa aya zinazofuata, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, wanasema hii ni salatul Eid, ambapo katika hali ya kawaida zakatul fitri inatangulia alafu ndio inakuja salatul Eid. Kwa hiyo aya hizi mbili pia ni ushahidi juu ya uwajibu wa zakatul fitri, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Lakini hapa kuna mushkila kidogo wa kiilmu unahitajia jibu. Hii suratul A'la imeteremka Makka jamani. Suratul A'la imeteremka Makka kabla al-Hijra. Hii sura ambayo ina hizi aya mbili, Suratul A'la. Na kufunga kwenyewe Ramadhan kumefaradhishwa mwaka wa pili baada al-Hijra. Bimaana hata zakatul fitri pia ni mwaka huo huo wa pili. Sasa inawezekanaje aya hizi zikawa zinazungumzia zakatul fitri ile hali ni aya zilizoteremka Makka na zakatul fitri imefaradhishwa wapi? Madina. Huu ni mushkila au sio mushkila? Mushkila. Lakini wanavyosema ahlul ilmi alaihim rahmatullahi ta'ala, kuteremka kwa aya kunaweza kutangulia kabla ya muda wa utekelezaji wa kile kilichopo kwenye aya husika. Hii inawezekana. Inawezekana aya zinaeleza jambo fulani na hili jambo litafanyiwa kazi baada ya miaka 10, lakini linaelezwa leo. Kuna mambo leo jamani yanafanyika tunayahusisha na Qur'an. Wa yakhluqu ma la ta'lamun, na Allah anaumba vingi ambavyo hamvijui. Kuna vingi sasa hivi vipo wakati wa Mtume havikuwepo, lakini tunasema vimetajwa ndani ya Qur'an. Ashahidu anasema inawezekana aya zikatangulia kueleza jambo fulani hata kama muda wa hilo jambo haujafika. Wanatoa mifano miwili. Ameyataja haya al-Imam al-Baghawi alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake cha tafsiri. Anasema mfano wa kwanza, Suratul Balad, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad. Hii sura imeteremka Makka kabla alhijra. Wa anta hillun bihadha albalad, Mtume anaambiwa na wewe una ukazi wa uhuru kabisa katika mji huu. Na Mtume alipokuwa Makka kabla alhijra hakuwa na ukazi huo wa uhuru. Ukazi huo wa uhuru alikuja kuupata kuanzia mwaka wa 8 baada alhijra. Lakini aya hizi zinaeleza miaka kadhaa kabla ya hilo suala kutokea. Kwa hiyo ni aya iliyoteremka Makka, lakini uhalisia wake ulikuja kuonekana baada ya miaka 8 au zaidi ya hapo. Wa anta hillun bihadha albalad. Mfano mwingine maneno ya Allah azza wa jalla, sayuhzamu aljam'u wa yuwalluna ad-dubur, katika suratul Qamar. Sayuhzamu aljam'u wa yuwalluna ad-dubur. Hii sura pia ni katika sura zilizoteremka Makka. Sura hii inawazungumzia watu ambao watakuja kukimbia na wawape Waislamu migongo wakiwa wanakimbia. Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anasema sikuwa najua hasa ni kitu gani kinachozungumziwa ndani ya aya hii au ni watu gani hao, lakini nilikuja kuelewa kwenye vita vya Badri, wakati makafiri wanaingia mitini, nikamsikia Mtume anaisoma aya hii, sayuhzamul jam'u, watashindwa, wayuwalluna dubur, na wataingia mitini. Yani aya imeteremka kabla ya jihad, na kilichokuja kuonekana kwamba ndicho kinachozungumziwa ndani ya aya hii ni baada ya kufaradhishwa jihad kwenye vita ya kwanza, vita ya Badr. Kwa hiyo hizi aya kuwepo kwenye sura ya Makka wala haiharibu kutumika kwamba ni dalili juu ya ufaradhi wa zakat al-fitr. Hizi ni baadhi ya dalili ndani ya Qur'an. Na kwenye hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam inatajwa hadithi maarufu ya Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, na hii ndio iko wazi zaidi, japo kuna hadithi ya Abdullah ibn Abbas, kuna hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri, tutazigusia gusia kwenye mazungumzo yetu, lakini inayotajwa sana sana ni hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, wa huwa sahihun dhakarahu al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima. Anasema Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakat al-fitr min Ramadana ala kulli nafsin min al-muslimin. Mtume alayhi salatu wassalam amefaradhisha zakatul fitri baada ya Ramadhan au kutokana na Ramadhan juu ya kila nafsi ya Muislamu. Yani kila aliye Muislamu ni faradhi juu yake kutoa zakatul fitri. Asiye na uwezo wa kutoa anatolewa na yule anayemsimamia, lakini madamu tu ni Muislamu ni wajib kutoa zakatul fitri. Hapa anaingia wa kike wa kiume, madamu ni Muislamu, mkubwa mdogo, madamu ni Muislamu, huru mtumwa, madamu ni Muislamu. Kwa hiyo hadithi iko wazi kuwa Mtume alayhi salatu wassalam amefaradhisha zakat alfitri ala almuslimin. Ama alijma', ama maafikiano ya wanazuoni, ameeleza mwanazuoni Ibn al-Mundhir alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake maaruf al-Ijma'. Ana kitabu amekiita al-Ijma', ametaja yale masail ambayo wanazuoni wameafikiana juu ya masail hayo. Miongoni mwa hayo pia ni zakatul fitri. Anasema alayhi rahmatullahi ta'ala, wa ajma'u ala anna sadaqatal fitri fardun, wameafikiana wanazuoni kwamba zakatul fitri ni faradhi. Kwa hiyo tumeona dalili ya uwajibu wa zakatul fitri kwenye Qur'an na Sunna na ijma'. Twende kwenye nukta nyingine kwa haraka haraka. Masharti ya mtu kutoa zakatul fitri. Ukiwa na haya masharti unatakiwa utoe zakatul fitri. Ni masharti matatu makuu. Sharti la kwanza, alislam. Lazima mtoaji awe Muislamu. Haijalishi mkubwa, mdogo, huru, mtumwa, wa kike, wa kiume, almuhim ni Muislamu. Faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri min Ramadan ala kulli nafsin min almuslimina. Kwa hiyo sharti la kwanza la mtoaji lazima awe Muislamu. Asiyekuwa Muislamu akitoa mchele tutaula, lakini huyu hana zakatul fitri. Anakuja msikitini, jamani, zaka yangu hii tunaipokea, tutawapa Waislamu watakula, pamoja na kuwa huyu hatapata kitu kwa sababu hana yale masharti yanayomfanya atoe. Lau atakuja kuslimu huko mbeleni, hii zakatul fitri itaandikwa katika kheri zake, lakini kama atakufa hivyo hivyo, sisi itakuwa tumepata chakula ambacho kwetu ni halali, na yule mbele ya Allah hatapata chochote katika malipo. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kwa hiyo sharti la kwanza alislam, lazima mtoaji awe Muislam. Sharti la pili, tunaenda kwa haraka haraka na baadhi ya maeneo hatutanukuu hata maneno ya wanazuoni ili tumalize vipengele vyote, viko vingi vingi kidogo kama 8 9 hivi. Sharti la pili alghina, utajiri. Lazima mtu awe tajiri. Na maana ya utajiri hapa kama wanavyoeleza ahlul ilmi ni kuwa na ziada ya matumizi ya siku ya Idi na usiku wake. Kilichozidi kinakufanya uitwe tajiri. Yaani kama bajeti yako ya matumizi siku ya Idi ni 10,000, zaidi ya 10,000 katika mlango huu wewe unaitwa nani? Unaitwa tajiri. Matumizi yako labda kwa chakula ni kilo 5, unayo hakiba ya kilo 10, hizi 5 za ziada zinakufanya uitwe tajiri. Tunaelewana? Ndio utajiri unaokusudiwa hapa, tofauti na utajiri kwenye zakatul mal. Zakatul mal ni utajiri wa kiwango, uwe na pesa ya kuweza kununua dhahabu gram 85, almost milioni 12 na. Lakini huku matumizi yako ya siku ya Idi na usiku wake ndio msingi. Kinachozidi hapo kinakufanya uitwe tajiri na unatakiwa utoe. Bil munasaba, tumeona utajiri unaokusudiwa, lakini hii haina maana mtu ajinyime matumizi ya msingi ili atoe zakatul fitri. Uislamu hauko hivyo. Sawa sawa, labda unadaiwa kodi ya nyumba na muda wa kulipa umefika, ambia niache, nataka nitoe zakatul fitri, utandai mwezi huu, nitakulipa mwezi ujao. Labda katika matumizi ya kawaida, mfano maji, imekuja bili ya maji unatakiwa ulipe, au umeme umekata unatakiwa ununue umeme, unasema sasa silipi maji, wala sinunui umeme, nataka nitoe zakatul fitri. Na wengine wanasema sinunulii watoto nguo za sikukuu kwa sababu nataka kutoa zakatul fitri. Hakuna haja mjinyime, usitumie kwa israfu yale matumizi ya msingi, tumia kitakachosalia. Kama una hii sifa ya utajiri kwa mujibu wa maelezo, utatoa zakatul fitri. Kama huna, khalas, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Hata kwenye zakatul mal ile ambayo utajiri wake ni mkubwa kidogo, unafanana na utajiri, sheria haikulazimishi kwamba jibane, jikusanye, usitumie ili upate kiwango kizungukwe na mwaka utoe zakatul mal. Abadan, hakuna hayo. Matumizi yako ya kawaida utafanya, manunuzi yako utafanya, maendeleo yako ya kibiashara utafanya. Sasa kile kinachoendelea kusalia kikifika kiwango kitahesabiwa na mwaka umezunguka, utatoa zakat almal. Kwa hiyo usijinyime kwamba mwaka huu mimi naweka akiba, napunguza kula, napunguza kuvaa, nakaa nyumba ya kawaida ili mwakani nitoe zakatul mal. Hapana, Uislamu haujatukalifisha kiasi hicho. Binadamu katika hali ya kawaida anaweka akiba. Kwa hiyo hii akiba yako ikishazungukwa na mwaka na kama imefika kiwango, khalas, utatoa zakat almal. Kwa hiyo sharti la pili kwenye zakatul fitri, alghina, ni utajiri, bimaana kile kilichozidi kwenye matumizi ya siku ya Eid na usiku wake kinakufanya uitwe tajiri na unatakiwa utoe. Hapa kwenye utajiri tuelewane pia kitu kingine. Kuna mtu yeye ni maskini sawa, lakini anabahatika labda leo mpaka leo, si Ramadhani 29, watu wamempelekea pelekea, ana kilo 50 sasa hivi za mchele, na yeye ni tajiri, kwa sababu tunaamini ni zaidi ya matumizi ya siku ya Eid na usiku wake kwa yeye. Kwa hiyo hata kama akaletewa, sema jamani, lakini mimi maskini si nimefanya kupewa tu, huu mchele ushakuwa wako. Wewe ni Muislamu na wewe ni tajiri kwenye mlango huu, unatakiwa utoe zakat alfitri madamu uko ndani ya muda. Naelewana kwenye hili? Sharti la tatu, dukhulu waqti alwujub. Ili uwe na ulazima wa kutoa zakatul fitri, uingie ule muda ambao ni wajib sasa kutoa zakatul fitri. Inawezekana haya unayo mwanzo wa Ramadhani, wewe ni Muislamu na una uwezo mwanzo wa Ramadhani, lakini muda wa kutoa bado si wajibu. Ukishafika ule muda wa kutoa, Muislamu na una uwezo, utajiri kwa mujibu tulivyoeleza, muda tayari umeshaingia, hapo unatakiwa utoe zakat alfitr, na tutakuja kueleza habari za muda mbeleni kidogo kwenye nukta zitakazofuata. Haya ndiyo masharti matatu makuu: Uislamu, utajiri na kuingia muda wa wajibu wa kutoa zakatul fitri. Kipengele kingine, alhikma min zakati alfitri. Kuna hikma gani ya kutoa zakatul fitri? Hikma ni nyingi, lakini nitataja 4 5 hivi. Miongoni mwa hikma ya kwanza, tuhratun lisaim min allaghwi warrafath, fatarfa'u zakatul fitri khalala as-sawmi fayakunu bidhalika tamamu surur. Hikma ya kwanza ni kumtahirisha yule aliyefunga kwa yale makosa madogo madogo aliyoyaingia akiwa kwenye funga yake. Kuna maneno yanimtoka, kuna vitendo sio vizuri anivifanya. Kwa hiyo unapotoa zakatul fitri inakwenda kusafisha zile dosari zilizopo kwenye nini? Kwenye funga. Hapa watu wanauliza, sasa mimi ambaye sina uwezo wa kutoa zakatul fitri, funga yangu itasafishwa na nini? Kuna visafishaji vingine, ikiwa ni pamoja na funga ya 6 min Shawwal. Kuna visafishaji vingine ikiwa ni pamoja na tauba, kutubia kwa Allah azza wa jalla. Kuna visafishaji vingine ikiwa ni pamoja na kumwomba Allah atakabbal. Kwa hiyo kama huku huna uwezo, kuna milango mingine mingi ya kusafisha funga yako, ikiwa ni pamoja na kuzingatia usafi wa funga ndani ya funga yenyewe. Kuna baadhi ya watu wanaona kwamba usipotoa zakatul fitri funga yako ni batil. Hapana, kweli inakuja kusafisha, lakini hata usipotoa, una uwezo na hujatoa, unapata dhambi za kujitegemea. Sio kwamba unafutiwa Ramadhani yote, hapana. Una uwezo wa kutoa zakatul fitri na hujatoa zakatul fitri, Ramadhani yako itabaki kama Ramadhan, lakini utakuwa na kosa na dhambi la kutokutoa zakatul fitr. Kwa hiyo hikma ya kwanza, tuhratun lisaim, ni takaso au utakaso kwa yule aliyefunga. Hikma ya pili, tu'matun lilmasakin, ni lishe, ni chakula kitakachowasaidia maskini, Imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam zakat alfitri tuhratan lis-saimi min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lilmasakin. Anasema Abdullah ibn Abbas, Mtume alayhi salatu wassalam amefaradhisha zakat alfitri kwa ajili ya kumsafisha mfungaji na kumsaidia chakula maskini, wa tu'matan lilmasakin. Kwa hiyo hikma hizi mbili zimekuja wazi kabisa katika maneno ya masahaba kuelezea hikma za Mtume alayhi salatu wassalam kufaradhisha zakat alfitr. Hikma nyingine, husulu thawab wal ajri alazim, ni matarajio ya kupata thawabu na ujira mkubwa kwenye kutoa zakat alfitr, kwa sababu hii ni ibada, na unapofanya ibada katika matarajio ni kupata jaza na malipo kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo hii pia ni katika hikma, ni kujiongezea katika mizani ya hasanati zako yaum alqiyama. Imekuja kwenye hadithi kadhalika ya Abdullah ibn Abbas ile ile tuliyosoma, miongoni mwa yale yaliyomo, faman addaha qabla salati fahiya sadaqatun maqbula, atakayetoa zakatul fitri kabla ya sala ya Idi, hii ni sadaka inayokubaliwa, bi maana ataandikiwa ametoa sadaqatul fitr na atapata ujira wake kwenye hilo. Ndiyo maana ya hadithi. Waman addaha ba'da salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na atakayetoa zakatul fitri baada ya sala, yani sala ya Idi, ni sadaka kama sadaka nyingine, hataandikiwa kuwa ametoa zakatul fitri, bali ataandikiwa kuwa ametoa sadaka ya ujumla. Tutakuja kuyaona haya kwa undani wake wakati tunazungumzia muda wa kutoa zakat al-fitr. Aidha, miongoni mwa hikma, tumalizie na hikma hii, kwenye kutoa zakatul fitri kuna kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema ya kukupa wewe afya, uzima na kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan au kuweza kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hizi ni baadhi ya hikma ambazo wamezitaja ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, na huenda ziko hikma nyingine nyingi. Twende kwenye nukta nyingine, muda wa kutoa zakat al-fitr. Hapa kwenye muda jamani, min babil amana al-ilmiya, kuna kauli za wanazuoni tena wakubwa wa kimadhehebu zimetajwa katika mlango huu. Mara nyingi huwa hatuzitaji, tunabaki katika yale mazoea kwa sababu ndiyo sahihi zaidi, lakini leo nitaomba nizitaje kwa ajili ya kuweka sawa kitu fulani. Aliwahi kuzitaja hizi kauli shekhe mmoja, zikawaletea utata baadhi ya watu kwamba sasa kuna hivi, tumesikia hivi, itakuwaje? Kwenye masail mengi ya kielimu kuna ikhtilafu za wanazuoni, lakini si kila ikhtilafu inazingatiwa. Ikhtilafu inayosapotiwa na dalili ndiyo ikhtilafu inayozingatiwa. Kwa hiyo huku kuna ikhtilafu za wanazuoni kweli kuhusiana na muda wa kutoa zakatul fitri. Leo nitazieleza kwa mukhtasar min babil amana alilmiya, lakini mwisho wa siku tutakuja kuangalia sahihi ni ipi. Ibaki kwamba tumeongeza tu maarifa, ala, kuna aliyesema hivi na kuna aliyesema hivi na kuna aliyesema vile, lakini kwa mujibu wa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam sahihi ni moja, mbili. Tuko pamoja? Mwanazuoni Ibn Qudama alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Al-Mughni amenukuu kauli hizo za wanazuoni, na mimi nitazitaja hapa. Miongoni mwa kauli alizozitaja anasema, qala ba'dhu ashabina, wamesema baadhi ya wataalamu wetu. Huyu ni mwanazuoni mkubwa katika madhehebu ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wanasema baadhi ya wanazuoni wa madhehebu ya Kihambali, yajuzu ta'jiluha min ba'di nisfi shahr, inafaa kutoa zakatul fitri kuanzia nusu ya mwezi wa Ramadhani. Yani Ramadhani 15 wao inaona inafaa kuanza kutoa zakatul fitri. Ni kauli ipo hii, kaitaja mwanazuoni huyu mkubwa kwenye kitabu chake Al-Mughni. Anasema kama inavyofaa kuondoka Muzdalifa baada ya nusu wa usiku, inafaa kwa wale ambao ni madhaifu, kwa mahujaji. Muzdalifa mtu anatakiwa alale baada ya kutoka Arafa, watu wanakuja Muzdalifa wanalala pale mpaka baada alfajri, pakianza kupambazuka wanaondoka sasa, wanakuja Mina kwa ajili ya jamarat na mengine. Lakini kwa wale ambao ni dhaifu hawastahimili, kwa sababu katika sehemu ngumu ni pamoja na Muzdalifa, mnalala barabarani tu hivi kawaida, maflyover gari zinapita huko juu, nyinyi mko hapo chini, tajiri maskini nyote sawa, Hakuna pale mahema, mtaenda tu na vijimikeka vyenu au magodoro yenu, mnajilaza hapo na usingizi unakuja vizuri, usingizi unakuja vizuri. Sasa sheria imeruhusu kwa baadhi ya wale ambao hawajiwezi, wana hali ngumu, nusu ya usiku, nusu ya pili waondoke, waende wapi? Warudi Mina. Sasa watu wa madhehebu haya wanasema kama ambavyo inafaa kwa mahujaji kuondoka Muzdalifa baada ya nusu ya usiku, inafaa vile vile kutoa zakat alfitri baada ya nusu ya kwanza ya Ramadhani. Hii ni kauli ipo, tunaelewana eh? Kauli nyingine ni kauli ya Imamu Abu Hanifa alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema yajuzu ta'jiluha min awwali alhawli. Huyu amekwenda mbali zaidi, anasema inafaa kutoa zakatul fitri kuanzia mwanzo wa mwaka, kuanzia mwanzo mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu ni mwezi gani? Muharram. Na mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa 9. Kwa hiyo anasema kuanzia Muharram unaweza ukatoa zakatul fitri. Unaweza ukashangaa, lakini hapo haya pia. Kauli nyingine inaegemezwa na Imamu Shafi'i, anasema yajuzu min awwali shahri Ramadhan, inafaa kutoa zakatul fitri kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa Ramadhan. Leo mfungo mosi au mwezi mosi tarehe 1 Ramadhan unaweza ukatoa zakatul fitri. Hizi ni kauli za baadhi ya ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala. Amezitaja al-Imam Ibn Qudama kwenye kitabu chake Al-Mughni. Lakini ma alqawlu alladhi alayhi al-adilla, ni kauli gani ambayo ina dalili sasa kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kauli yenye dalili kwenye kuwahi ni kabla ya kumalizika kwa Ramadhani kwa siku moja, mbili au tatu. Kwa siku moja, mbili au tatu, yani kuanzia mwezi 28. Sababu mwezi 28 kama itakuwa ni siku 30 utakuwa ni siku, una siku tatu kabla. Kama itakuwa ni siku 29 utakuwa una siku mbili kabla. Ndicho anachokizungumzia ahlul ilmi, na hii ni kwa mujibu wa maneno ya Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, anasema wakanu ay sahaba, na walikuwa masahaba yu'tuna qabla alfitri biyawmin au yawmain, wal hadithu sahih muttafaqun alayhi. Na walikuwa masahaba, bimaana amalu sahaba ilikuwa iko hivi, masahaba walikuwa wanafanya hivi, wengine wanatoa zakat alfitri kabla ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhan kwa siku moja au siku mbili. Hivyo basi ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala wanasema muda wa kutoa zakatul fitri umegawanyika sehemu tatu. Kuna waktul jawaz, wakati ambao inafaa, sio lazima lakini inafaa. Alafu kuna waktul wujub, wakati ambao ni lazima kutoa. Alafu kuna waktul istihbadhi wal fadila, kuna wakati ambao inapendeza zaidi na fadhila zake ni kubwa. Waktu aljawaz, wakati ambao inafaa kutoa zakatul fitri japo si lazima, siku moja mbili kabla ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndio maana jana tuligusia kwamba kuanzia leo jana mwezi 28 na kuendelea inafaa. Kwa hiyo leo pia tupo katika kipindi ambacho mpaka sasa inafaa. Aliyetoa jana yuko sawa kwa mwezi wa kimataifa, lakini sawa sawa, atakayetoa leo pia yuko sawa. Kwa hiyo wakati huu unaitwa waqtul jawaz, wakati wa kufaa. Ushahidi maneno ya Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, wakanu, na walikuwa masahaba, yu'tuna qabla alfitri biyawmin au yawmaini, wanatoa kabla ya Idi siku mbili au siku moja. Na yeye mwenyewe Abdullah ibn Umar alikuwa anafanya hivyo radiyallahu ta'ala anhuma. Vile vile kuna fatwa za Lujna Daima na baadhi ya wanazuoni wanaotegemewa wakieleza haya, akiwemo al-Allama al-Imam Abdul Aziz ibn Baz alayhi rahmatullahi ta'ala, anasema wala mani'a min ikhrajihi qablahu biyawmin au yawmaini au thalatha, na wala hakuna kizuizi kutoa zakatul fitri kabla ya siku ya Idi kwa siku moja, mbili au tatu. Qala walakin la tuajjal ba'da al-Eid, lakini haifai kucheleweshwa mpaka baada ya Idi. Huu ni muda wa kwanza unaitwa waqtul jawaz, muda ambao inafaa kutoa zakatul fitr. Kwa hiyo bado hatujaingia kwenye deadline, tuko kwenye kipindi cha kujimwaga mwaga, na kila mtu anajua hatari inayomzunguka. Kwa hiyo inawezekana kwako unakuwa na utulivu ukitoa kwenye huu wakati wa kufaa, Kwa mazingira yako jinsi ulivyo unajijua, unaweza kutumia fursa hiyo. Wakati wa pili wanaita ni waqtul wujub, muda ambao sasa ni wajib kutoa zakatul fitr. Muda gani huo? Ghurubu shamsi min akhiri yaumin min Ramadhan, ni pale jua linapozama siku ya mwisho ya Ramadhan kabla ya kucha. Yani mfano leo ikiwa Ramadhani ya mwisho, mfano labda mwezi leo ukiandama, baada ya jua kuzama ndo unaanza ule wakati wujub, na unaendelea usiku mzima mpaka kesho alfajiri, kabla ya sala ya Eid, mpaka kesho alfajiri. Huu usiku wa leo kama mwezi utandama kwa mfano, ndio unaitwa waktu alwujub, kwamba hapo sasa ni wajib kutoa zakatul fitri. Kwa nini unaitwa waktu alwujub? Kwa sababu kuna masail. Kwa mfano mtu amefariki leo muda huu kabla ya jua kuzama, bi maana hajaudiriki ule wakati wa wajib, si ndio? Huyu hatuna ulazima wa kumtolea zakatul fitr. Lakini akifariki baada ya jua kuzama na ikawa kweli Ramadhani ya leo ndio ya mwisho, amefariki baada ya kuwa Ramadhani ishaisha leo usiku, huyu anatakiwa atolewe zakatul fitr, kwa sababu ameudiriki ule muda ambao ni wajib kutoa nini? Zakatul fitr. Niwape mfano mwingine ili tuelewane. Mke wako mjamzito, unataraji atajifungua leo. Akijifungua sasa hivi, tunayazungumza haya kwa mfano kwamba leo ni Ramadhani ya mwisho. Kwa hiyo mfano huu unafaa kwa leo ukiandama, unafaa kwa kesho usipoandama leo. Sawa sawa. Leo unaoa. Tubaki kwenye mtoto. Mke wako mjamzito, mke wako mjamzito. Unataraji leo anajifungua. Akijifungua kabla al-maghribi, bi maana si mtoto ataendelea kuwepo hata baada al-maghrib. Huyu mtoto anatakiwa umtolee zakatul fitr akijifungua kabla al-maghrib. Akijifungua baada al-maghribi, huna ulazima wa kumtolea zakatul fitr, kwa sababu hakuna alichodiriki ndani ya Ramadhani. Ameudiriki ule wakati ambao ni lazima, lakini ili iwe lazima ni baada ya kumalizika kwa Ramadhani. Sasa anatakiwa adiriki huku na huku. Akidiriki kidogo katika Ramadhani na hii Shawwal, anatolewa zakatul fitri. Akidiriki Shawwal bila sehemu ndogo ya Ramadhan, hatolewi zakatul fitri. Umeoa leo baada ya asri, umeoa leo, sinafaa kuoa Ramadhan? Kuoa inafaa, tendo la ndoa ndio mpaka kiza. Umeoa leo baada ya asri, huyu mke wako anatakiwa umtolee zakatul fitri. Umeoa leo baada ya isha, kwa makadirio kwamba kesho ni Idi, huyu mke humtolei zakatul fitri, atajitolea yeye mwenyewe. Na hapo unaweza ukamtolea katika mlango wa mahaba tu, kwa sababu ameanza kuwa mke wako na wajibu wa kumsimamia umehamia kwako baada ya Ramadhani kumalizika. Tunaelewana vizuri? Tayib. Huu ni muda wa pili ambao unaitwa waktu alwujub, wakati ambao ni wajib, ni lazima kutoa. Muda wa tatu waktu alfadhila walistihbab, ni wakati wa fadhila na ni wakati ambao inapendeza zaidi. Ni muda gani? Siku ya Idi kabla ya sala ya Idi. Siku ya Idi yenyewe ni kabla ya sala ya Idi. Kwa mfano kama Idi itakuwa kesho, ina maana hiyo kesho kuanzia baada alfajiri muda unakwenda huo mpaka wakati wa watu kuswali salat al-Eid. Huo muda mfupi hapo ndio unaitwa waktu al-fadhila, wakati wenye fadhila, na ni wakati ambao inapendeza zaidi na zaidi. Japo wakati huo ni hatari kama hujafanya maandalizi. Unaweza ukajikuta unaswali na zakatul fitri kwenye gari. Lau kama wasaa wako umekaa vizuri, unaweza kuitoa asubuhi ya siku ya Eid kabla salati al-Eid, dhalika aula wa afdal. Hiyo ndiyo bora zaidi na zaidi. Kwa nini ndiyo bora? Sababu Mtume kaelekeza hivyo kwa mujibu wa hadithi ya Abdullah ibn Abbas, man addaha qabla salati fahiya sadaqatun maqbula wa man addaha ba'da salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Atakayetoa kabla ya sala, bi maana hiyo siku ya Eid, hii ni zaka inayokubaliwa. Atakayetoa baada ya sala khalas, ni sadaka nyingine na wala haizingatiwi kuwa ni zakatul fitri. Muhimu sana jamani kuzingatia haya. Baadhi ya watu wanachukulia hivi vitu easy sana. Anakuja kwenye musalla ndio kabeba zakatul fitri, anakuja uwanjani na zakatul fitri, anafanyaje? Atawapa wasimamizi wa salatul Eid, jamani chukueni mchele, anafikisha kwa wakala muda huo. Hii kidogo hata kama itakuwa inafaa sijui, lakini ina ukakasi.
Hata kama itakuwa inafaa kwa baadhi ya kauli za wanazuoni, lakini itakuwa ina nini? Ina ukakasi. Au la zaidi, kama unaitoa asubuhi ya siku ya Idi, basi iwe mapema, sio ndo unaingia kwenye musalla ndo unakabidhi tena, sio kwa maskini, kwa wakala. Inawezekana ikawa inafaa, lakini utajiweka kwenye muda ambao uko kwenye utata kidogo. Tumejua time zake, zingatia hizo time, toa kabla ya muda haujamalizika. Na ibada iliyowekewa muda kwenye sheria asili ifanyike ndani ya muda. Ukiifanya nje ya muda umekosea. Na hili ni jambo la msingi sana la kuzingatia. Tunafundishwa utaratibu wa kuzingatia muda katika kila ibada takriban, ikiwa ni pamoja na ibada ya zakatul fitr. Angalia mfano kwenye ibada ya kuchinja kwenye Eidul Adha, muda wake unaanza saa ngapi? Baada salah. Ibada ya kuchinja katika Eidul Adha muda wake unaanza baada salah. Ukichinja kabla salah bado hujachinja udhiya. Tofauti ndogo, inawezekana swala hii na khutba yake labda nusu saa. Sasa ukiwahi before kwamba wacha kwa ajili nikitoka kwenye swala maini hayo yameshakaangwa, shapata supu kidogo, wageni nilioalika wa enjoy, sawa, lakini hii itakuwa ni nyama ya kitoweo. Al-udhiya unatakiwa uchinje kuanzia baada as-salah. Mtume alihutubia hili kwa Waislamu akasema, man salla salatana wa nasaka nusukana faqad asaba an-nusuk, atakayeswali swala hii alafu akachinja huyo amepatia. Akasimama bwana mmoja anaitwa Abu Burda ibn Niyar radiyallahu ta'ala anhu, ya Rasulullah, mimi nilikuwa na kibuzi changu au kikondoo changu, nikawahi kuchinja kabla ya swala ili watu waandae supu, wapike kidogo jamaa, tukitoka msikitini tule na majirani. Kuna ubaya ya Rasulullah? Akamwambia, tilka shatu lahmin, huyo mbuzi uliochinja hiyo nyama ni kitoweo tu baba, sio udhiya hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya nini? Ya muda. Kwa hiyo tuzingatie muda. Ibada zilizowekewa muda kuzitoa nje ya muda unazitoa katika usahihi. Taib, kiasi cha kutoa zakatul fitr ni kiasi gani? Kiasi cha kutoa kwa mujibu wa hadithi ni pishi. Pishi inaitwa saa kwa lugha ya kitaalamu. Anasema Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri min Ramadhana sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Mtume amefaradhisha zakat alfitri pishi moja ya tende au pishi moja ya shairi. Taban tende ni chakula kwa wakati wao. Sisi huku sidhani kama tunatumia tende kama chakula. Inawezekana ni matunda au mfano wake, vyovyote unaweza ukaita, lakini kibongobongo huwezi ukanialika alafu nakutana tu na tende unaambia ilikuwa chakula wakati wa masahaba. Wakati huo ilikuwa chakula, lakini sasa hivi ni katika mengineo. Sawa sawa. Lakini wakati huo ilikuwa chakula, tende ilikuwa chakula, zabibu pia ilikuwa chakula na, lakini sasa hivi zabibu chakula sio chakula. Na watu wanatofautiana katika utaratibu. Kuna vitu inawezekana kwetu tunaona vyakula, kwa wengine sio vyakula. Mfano ndizi, ndizi si chakula. Ndizi chakula. Kuna nchi ukienda ndizi ni majani, wanakula mbuzi, kondoo, ng'ombe na vitu vingine. Binadamu hawali ndizi. Sio mbali hapa Sudani hapa. Hawalagi ndizi kule, labda mbivu. Lakini mbichi sijui mshale kitu gani, wanakula mbuzi. Kwa hiyo wakati tuko kule wa Tanzania siku ya Idi ile mnajikusanya kusanya mnakwenda kununua ndizi sokoni. Zipo. Wanauliza za nini hizi? Tunaenda kupika. Mnakula? Tunakula. Au kwa kweli ni kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo kwao ndizi kama vile nyasi. Sio chakula, si ndio? Kwa hiyo hata wakati huo tende, zabibu ilikuwa chakula, lakini zama zetu humu mwetu tende na zabibu sio chakula. Kwa hiyo kiasi kinachotolewa ni pishi moja na kitu kinachotolewa ni chakula. Sawa sawa. Kiasi ni pishi moja na aina ya kitu kinachotolewa ni chakula. Anasema Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, kunna nukhriju zakata al-fitri sa'an min ta'am. Tulikuwa tunatoa zakatul fitri pishi moja ya chakula. Pishi moja ya chakula. Kwa hiyo kiwango au kiasi ni pishi, aina ya kitu kinachotolewa ni nini? Ni chakula. Na chakula chenyewe kinatakiwa kiwe chakula ambacho ndio chakula aghlabu kwa watu wa mji husika. Yaani chakula kinachotumika sana, kilichozoeleka, ikiwa ni pamoja na misimu ya sherehe.
Kwa hiyo kwetu sisi huku haraka haraka unampata mchele tu hapo, sababu hata ngano ni chakula, hata mahindi ni chakula pia, ndizi nazo pia ni chakula. Lakini mara nyingi kwenye Idi watu wanakula chakula gani? Isiwe kwenye Idi, katika hali ya kawaida chakula ambacho hakigombi na watu kwenye vyote hivi, au kinachotumika sana kati ya ugali, hapa sikusudii mikoa, niko katika nchi nzima, kati ya ugali na wali, ndizi na mfano wake, chakula gani kinatumika sana? Wali jamani. Mtele, mchele sio chakula, chakula ni wali. Wali unaotokana na mchele. Kwa hiyo ina maana chakula kitakachoangaliwa sana kwa mazingira yetu ni mchele, pamoja na kuwa na vingine pia ni vyakula, ila atakayetoa tofauti na mchele, madamu ni chakula kinachotumika pia hataangaliwa vibaya, atakuwa ameisibu sunna, kwa sababu wakati ule walikuwa wanatoa shairi, wanatoa zabibu, wanatoa tende, na inawezekana kwenye vyote hivi labda best ilikuwa tende kwa mfano, lakini pia vingine walikuwa wanatoa. Mtu anaweza akatoa vingine, lakini aula zaidi kutoa kile ambacho kinatumika zaidi zaidi. Hii pishi moja hii, hili jina la pishi ni jina la kiasili, na hiki kipimo ni kipimo pia cha kiasili ambacho hivi sasa hakitumiki sana katika miji yetu. Tunachotumia sasa hivi ni kipimo cha kg, kilogram. Kwa hiyo pishi moja ukiileta kwenye mizani unapata kilo ngapi? Hapa wanazuoni nao wamekhtalifiana sana, lakini asili wanasema pishi moja ina vibaba vinne. Pishi inaitwa saa, kibaba kinaitwa mud. Kwa hiyo pishi moja ina vibaba vingapi? Vinne. Nafikiri maeneo ya visiwani kule bado wanatumia hivi vipimo, pishi na vibaba. Na masokoni kuna vipimo pia, japo sio kwa majina haya. Unakuta mara nyingi wauza chumvi wanatumia makopo yale wanapimia, ndio mle mle unatoa pishi, mle mle unatoa kibaba. Kwa hiyo anasema pishi moja ina vibaba vinne. Kibaba Kiarabu kinaitwa mudde. Kinapimwaje? Wanasema ni mikono miwili ya mtu ambaye hana mikono mikubwa sana wala hana mikono midogo sana, mikono ya wastani, akinyoosha hivi, idha madda, akinyoosha mikono yake miwili, viganja, akinyoosha, akijaza hivi kama ni mchele, hiki ndio kibaba kimoja. Kwa hiyo ili upate pishi moja unatakiwa upime mara nne: 1, 2, 3, 4. Unaweza ukitoka, unaweza ukajaribu kama mikono yako ni ya wastani, sio midogo wala sio mikubwa. Sisi tulijaribu mwaka jana tukiwa kwenye darsa ya zakatul fitri pale Qiblatain, kilichotoka ni zaidi ya kilo 2. Kilichotoka ni zaidi. Kuna mwamba mmoja tulitumia mikono yake, hayupo, na tungekuwa na mchele tungejaribu, lakini nafikiri haya maelezo yanatosha. Baadhi ya wanazuoni alaihim rahmatullahi taala, akiwemo Al-Fairuz Abadi, anasema waqad jarrabtu dhalika fawajadtuhu sahihan, na mimi nimejaribu hivyo nikapata kwamba inatoka sahihi kabisa. Kwa hiyo kwa hii mikono mafumba haya manne ndio unapata pishi moja, na taban watu watakuwa wanaachana achana kidogo, hata wale wenye mikono ya wastani. Inawezekana chota yangu mimi mwenye mikono ya wastani na wewe mwenye mikono ya wastani, inawezekana tukatofautiana some grams, eh? Inawezekana. Kwa hiyo hata wanazuoni kwenye hizi grams wamekhtalifiana, lakini wote wanaanzia kilo 2 kwenda mbele. Wapo waliosema kilo 2 na robo, kilo 2 na nusu, na Lujna Daima pamoja na kina Ibn Baz alaihim rahmatullahi taala, wao katika mlango wa tahadhari wakafika mpaka kilo 3, na ukiongeza hakuna ubaya. Lakini wa chini zaidi anasema ni kilo 2 na gram 40, ambaye ni Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen. Anayefuata kilo 2 na robo, anayefuata kilo 2 na nusu, anayefuata kilo 3. Tunachotumia kwenye fatwa ni kilo 2 na nusu. Tuna balance hapo kati na kati. Lakini atakayetoa kilo 2 na robo yuko sawa. Atakayeona aende zaidi ili amsaidie kingi maskini akatoa kilo 3 kwa mtu mmoja pia yuko sawa. Na kama kuna ziada basi hii ziada itakuwa ni ziada ya kheri, lakini usitoe chini ya kilo 2 na gramu 40. Kama unataka kutoa kidogo basi njoo hata kilo 2 na robo. Ukitafuta wastani nenda kilo 2 na nusu. Ukitaka kingi zaidi nenda kilo 3 kabisa.
Zakatul fitri anapewa nani? Ndio tushaipata hii. Nani anayepewa zakatul fitri? Kuna kauli mbili za wanazuoni. Kauli ya kwanza inasema wanaopewa zakatul fitri ndio wale wale wanaopewa zakatul mal. Watu wa aina ngapi? 8. Kwenye zakatul mal kuna watu wa aina 8. Hebu tusaidiane kuwataja watu wa aina 8. Ile zaka ya kawaida ya mwaka ile, wanaostahiki ni watu wa aina 8. Japo sio lazima kuwamaliza wote. Inawezekana wewe ukadili na kundi moja, lakini wanaostahiki ni makundi 8. Kundi la kwanza mafakiri, kundi la pili maskini. Na hawa mafakiri na maskini wakitajwa pamoja huwa hali zao zinaachana, lakini wakitajwa kwa kujitegemea, mfano akitajwa maskini peke yake fakiri anaingia, akitajwa fakiri peke yake maskini anaingia. Lakini anapotajwa fakiri na maskini, ina maana maskini ana nafuu kuliko fakiri. Wanasema fakiri hapati kile anachotaka, maskini anapata lakini hakitoshi. Maskini labda matumizi yake ni nusu kilo, yeye anapata robo. Huyu maskini sasa anapakua nzia. Lakini fakiri anataka robo, hata hiyo robo pia hapati. Ho he ha he, huyu hamna kitu. Kwa hiyo kundi la kwanza ni mafakiri, tuko kwenye zakatul mali. Kundi la pili maskini, alafu kundi la tatu al-amilina alaiha. Tukifuata utaratibu wa Qur'ani itapendeza. Al-amiluna alaiha ni wale wanaofanya kazi kwenye kitengo cha zaka. Sababu zaka inakuwa na usimamizi. Kuna watu kwa ajili ya kwenda kupiga mahesabu kuleta, kuna wengine labda wanalinda, kuna wengine wagawaji. Sawa sawa, wale wanaitwa watendaji kwenye kitengo cha zaka, nao pia wanapewa, hata kama ni matajiri, hata kama, kwa sababu haya ni malipo kwa kazi waliofanya. Tunaelewana eh? Hii ni kwenye zakatul mal jamani. Tayib, kundi la tatu Ibn Sabili yuko mbele mbele huko. Haya, maana tukichanganya changanya hivi tutaachana. Bora twende kwa utaratibu wa Qur'ani eh? Tutafute wanne kwa mujibu wa utaratibu wa Qur'ani. Walmuallafatu qulubihim, hawa ni wale wanaoliwazwa, labda watu walioslimu hivi karibuni. Tuna zakatul mal, tunaweza tukawapa kwa ajili ya kuwapa utulivu, wakae vizuri, hata ikiwezekana mtu abadilishe makazi, atafute makazi mengine. Wanaitwa almuallafatu qulubuhum. Wanne hawa, kundi la nne. Kundi la tano wa fi riqab. La tano wa fi riqab, naam. Wenye deni hawa wanakuja pia. Fi riqab ni wale watumwa. Mtumwa labda almukatab kwa mfano. Almukatab ni mtumwa ambaye ashaandikishana mkataba na bwana wake wa kununua uhuru wake. Kwa hiyo anatafuta pesa ili anunue uhuru wake awe huru. Huyo akiwa Muislamu na tuna zakatul mal tunampa ili akanunue uhuru wake. Kundi la sita algharimin. Algharimin ni watu wenye madeni. Na miongoni mwa madeni ni yule mtu aliyebeba deni kwa ajili ya kusuluhisha wawili labda wanaodaiana. Huyu anamdai huyu. Mdaiwa hana uwezo wa kulipa. Wewe unaingia mtu kati. Inawezekana huna uwezo pia, unasema nyinyi elewaneni, msigombane, hilo deni nitalipa mimi. Kwa hiyo unasuluhisha hawa wawili waelewane, wewe unabeba deni. Sasa inawezekana hela unazo, halafu mambo yakabadilika kabla ya kulipa, una haki ya kupewa zaka ili ukalipe ile deni. Na inawezekana ni deni lako tu mwenyewe unadaiwa, madam ni deni halali, mambo yamekuwa magumu, unaweza ukasaidiwa. Kundi la sita yule. La saba ndio Ibn Sabil sasa. Fi sabilillah. Kundi la saba ni wale wanaopigana katika njia ya Allah, mujahidun fi sabilillah, wanaweza wakatumia mali ya zaka. Kundi la nane na la mwisho Ibn Sabil ni mtu aliyekatikiwa la safari. Sasa baadhi ya wanazuoni wanasema hawa watu wa aina nane wanaopewa zakatul mal ndio wanaopewa pia zakatul fitr. Sababu zote hizi ni zaka. Zakatul mal ni zaka na zakatul fitri ni zaka. Lakini as-sahih, kauli iliyo sahihi, zakatul fitri wanapewa wale wanaopewa kafara. Zakatul fitri wanapewa wale wanaopewa kafara. Unajua kafara? Kafara ni fidia. Mfano, mtu asiyefunga kwa sababu ya maradhi, si analisha, anawalisha kina nani? Maskini na mafakiri. Unapoapa alafu ukaenda kinyume na kiapo chako, katika fidia ni kulisha maskini wangapi? Sio 60 kwenye kiapo. Maskini 10 kwenye kiapo. Miongoni mwa kafara ni kulisha maskini 10. Kwa hiyo ni maskini. Kwa hiyo anasema wale wanaopewa kafara ndio wanaopewa zakatul fitri. Ni lugha ngumu, yani kwa upande mwingine ni maskini na mafakiri, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri tuhratan lis-saim min al-laghwi war-rafath wa tu'matan lilmasakin. Kwa hiyo wanaopewa zakatul fitri ni mafakiri na maskini katika Waislamu, kwa sababu ndio wenye idi yao na ndio wanaotakiwa kufurahi hiyo siku ya Idi. Kwa hiyo mafakiri na maskini ndio wakupewa zakatul fitri. Anasema Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad fi hadi khairul ibad, wa kana min hadihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam takhsisul masakin bihadhihi sadaqa. Na katika utaratibu wa Mtume alayhi salatu wassalam, sadaka hii zakatul fitri alikuwa anawapa maskini tu. Walam yakun yuqassimuha ala al-asnaf ath-thamaniya qabda qabda, na wala hakuwa anaigawa zakatul fitri kwa yale makundi nane, hapana, bali alikuwa anatoa kwa maskini, na anapotajwa maskini fakiri pia anaingia. Na hii ndiyo kauli sahihi kwa mujibu wa dalili. Tumalizie na nukta mbili kwa haraka haraka. Nukta ya kwanza, je, inafaa kutoa pesa kwenye zakatul fitri badala ya chakula? Baadhi ya madhehebu kama vile Al-Ahnaf wamejuzisha hili kwamba inafaa kutoa pesa kwa sababu maslahi yake ni makubwa zaidi. Kama kilo 2.5 nafikiri kwa sasa ni kama kwa ule mchele wa thamani 7500 nafikiri. Kilo si 3000. 7500 ndio kiwango cha mtu mmoja. Kwa hiyo nasema ukimpa maskini mfano hii 7500, labda hitajio lake la mchele ni kilo moja, atachukua 3000 atanunua mchele, si ndio? Patabaki baki kahakiba kidogo 4500, anaweza akapata mafuta hata kwa kile kipimo cha mpare. Asamani. Haya ni majina ya Tanga. Kuna kile kipimo cha kupima mafuta kidogo kile kina mkono hivi chabati. Tanga kile wanakiita mpare. Sijui ilikuwaje. Kinaitwa hivyo. Si watanii. Kinaitwa mpare. Nipimie mafuta mpare, kipimo mpare kimoja. Kwa hiyo unapimiwa kile. Kwa hiyo inawezekana akapata kihela kidogo cha mafuta, kihela kidogo cha mkaa, kihela kidogo cha nyama. Wao wakaona aula zaidi kutoa nini? Kutoa pesa. Lakini as-sahihu alladhi alayhi al-jumhur, kauli sahihi, unatakiwa utoe chakula. Ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini? Kwanza kwa sababu ndio maelekezo ya Mtume, na wakati wa Mtume dinar na dirham zilikuwa zipo, zilikuwa zinapatikana dinar na dirham, na ndio maana zimetajwa kwenye hadithi nyingi dinar na dirham. Na hizi ni aina ya pesa. Dinar ni pesa ya dhahabu, dirham ni pesa ya fedha. Kwa hiyo ilikuwa inawezekana pesa zikapatikana, lakini pamoja na hivyo Mtume alielekeza watu watoe chakula, na masahaba wakati wa Mtume walitoa chakula, na masahaba hata baada ya Mtume kufariki pia waliendelea kutoa nini? Kutoa chakula. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kilicho salama ni kutoa nini? Ni kutoa chakula. Hii ni sababu moja au sababu mbili. Masahaba walifanya hivyo na maelekezo ya Mtume pia yako hivyo. Lakini sababu nyingine, hii ni ibada, wal ibadatu tawqifiyya. Hii ni ibada, na ibada tunatakiwa tuzifanye kwa mujibu wa maelekezo ya sheria. Kama sheria imeelekeza chakula, na sisi tutoe nini? Tutoe chakula. Jambo jingine wanasema ahlul ilmi, hii ibada ya zakatul fitri ni shiar, ni kitu nembo ambacho kinatakiwa kionekane. Kama ilivyo sasa hivi, labda tutaleta mchele msikitini, maskini watakuja watachukua. Pakiwa na hela patakuwa na utaratibu huo. Unamtumia mtu tu kwenye M-Pesa, na itafika wakati itakufa hii zakatul fitri. Kwa sababu sasa hivi tunavyotoa hata watoto wetu wanaona. Na unamwambia kabisa kilo 2.5 hii ya kwako, tutampa labda maskini fulani. Kwa wale ambao wanatoa wenyewe, labda amenunua mchele amepeleka nyumbani. Baba huwa nini? Huwa zakatul fitri. Ndio nini? Atatoa maelezo. Tunampa nani? Tunampa maskini fulani. Labda na wao wanamjua, watajua la, kumbe katika utaratibu Ramadhani inapomalizika kuna 1, 2, 3. Lakini ikiwa kwenye pesa, hata kama maskini ni jirani, unamtumia tu, ishafika hiyo ndo zaka yangu. Kwa hiyo itakuwa hii nembo tunaiua, tunaimaliza. Lakini kadhalika kinachotolewa kwenye zakatul fitr ni kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana. Sio kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya mwaka mzima, hapana.
Ni kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya siku ya Idi tu. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, hebu baki katika utaratibu. Hizi siku nyingine za mwaka mzima toa unavyojisikia. Ukitaka kumpa hela, hewallah. Ukitaka kumpa chakula, hewallah. Albab maftuh fi sairi ayami sana. Siku za mwaka mzima mlango wa sadaka jamani uko wazi, na hujaambiwa toa mchele. Ukitaka mchele utatoa, ukitaka ngano utatoa, mafuta utatoa, sukari utatoa, chumvi utatoa, pesa pia ukitaka utatoa. Lakini hapa madamu kuna maelekezo, basi tufuate maelekezo ya sheria. Dhalika aula wa afdal. Nukta nyingine, kutoa mchele ni jambo ambalo wanazuoni wanaafikiana, kutoa pesa wanakhtalifiana. Sehemu salama kwako wewe ni ipi? Kwenye ikhtilafu au kwenye maafikiano? Kwenye maafikiano, ili ubaki salama hata kwenye ibada yako. Tofauti na ukitoa pesa ndo unaingia kwenye mzozo, mara unaambiwa inafaa, mara unaambiwa haifai. Lakini kingine kama tulivyosema juzi jamani, kuna watu kwa huruma zao wanauliza maswali kama haya, unampa mchele, mafuta atapata wapi? Chumvi atapata wapi? Kwani tangu mwanzo wa Ramadhani alikuwa anapata wapi hivi? Ulikuwa unampa wewe? Au mwaka mzima alikuwa anapata wapi hivi? Yaani sheria inakwambia mpe mchele, unajifanya una huruma kwamba mchele sasa huu ataupikaje? Atapata wapi mkaa? Atapata wapi mafuta? Haya, mwaka mzima ulikuwa unajua hata mchele wa kupika nao huyu maskini. Mwaka mzima ilikuwa ni aula udili na huu mwaka mzima, ili ikifika kwenye utaratibu wa sheria ufuate utaratibu. Kwa hiyo tuna huruma, lakini huruma nyingine hazina mantiki. Ila pia kilicho bora zaidi, toa huu mchele au toa chakula. Kama unataka kuongeza sadaka, ongeza. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul la. Umempa hizo kilo mbili unusu za kwako mfano, ukaona umuongezee 50,000, nurun ala nur. Hii kilo mbili unusu itakuwa zakatul fitri, 50,000 itakuwa sadaka. Umepoteza? Hujapoteza, umepiga huku na huku fi waqtin wahid. Kwa hiyo tubaki katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nukta ya mwisho ya kumalizia kwa mukhtasar, hukmu naqli zakati alfitr. Je, inafaa kusafirisha, kuhamisha zakatul fitri? Wewe uko Arusha, lakini ukaona zaka yako wacha uipeleke Mto wa Mbu kwa mfano, au wacha zaka yako iende Moshi. Asili zaka inatolewa pale alipomtoa zaka. Zakatul fitri hii asili inatolewa pale alipomtoa zaka. Upo Arusha, unatakiwa uitoe Arusha. Waliopo Moshi watatolea Moshi, waliopo Mtwara watatolea Mtwara, ndio asili. Lakini wanaeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, inafaa kuhamisha zakatul fitri pale panapokuwa na maslahi. Taban kuna hadithi ya Muadh ibn Jabal wanasema ndio asili ya zaka kutumika pale ilipo, tukhadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim. Lakini wanaosema inafaa kuhamisha wanasema wanaokusudiwa hapa ni matajiri wa Kiislamu, watoaji maskini wa Kiislamu, wapokeaji popote pale watakapokuwa. Kwa hiyo baadhi ya wanazuoni alayhim rahmatullahi ta'ala, akiwemo al-Imam al-Bukhari kadhalika alayhi rahmatullahi ta'ala, anaona inafaa kuhamisha zakat al-fitri kwa maslahi pale panapokuwa na sababu inayotia nguvu suala hilo. Wakataja mfano wa sababu mbili. Sababu ya kwanza, tutoe mifano miwili labda ya Arusha na Moshi kama mfano tu, Kama mfano, inawezekana sio picha halisi lakini ni mfano. Arusha kuna maskini, Moshi kuna maskini, lakini labda maskini wa Arusha wana nafuu kuliko wa Moshi. Hapa inawezekana ya kwako wewe, sio zote, za baadhi ya watu inawezekana zikapelekwa wapi? Moshi, kwa sababu hawa hali yao ni taabani zaidi. Hii ni hali ya kwanza wanayosema inajuzisha kuhamisha nini zaka, ikiwa ni pamoja na zakatul fitr. Hali ya pili, Arusha kuna maskini, Moshi kuna maskini, wanafanana hawa maskini hali zao, wote wana uhitaji sawa, lakini maskini wa Moshi mjomba wako, yani yeye ni maskini alafu ni ndugu. Kwa hiyo anasema katika hali kama hii unaweza kuisafirisha zaka yako kutoka Arusha kwenda wapi? Moshi, ili iende kwa huyu maskini ambaye ni ndugu, sababu siku zote kanuni as-sadaqatu ala al-miskini sadaqa, sadaka unayompa maskini unaandikiwa sadaka, lakini sadaka unayompa maskini ndugu, sawa sawa, mjomba, kaka, shangazi, wale ndugu ambao huna ulazima kuwasimamia katika maisha yao.
Sadaka unayompa ndugu ni sadaka, lakini pia unaandikiwa fadhila za kuunganisha udugu, za kuunganisha kizazi. Kwa hiyo asili ni kutoa zakatul fitri mtu alipo, lakini anaweza kuisafirisha pale ambapo patakuwa na dharura inayomhalalishia kusafirisha. Haya ni baadhi ya masail tumeyazungumza kwa mukhtasar kuhusiana na zakatul fitri, na kuna mengine nimeacha kwa makusudi ili mpate fursa ya kuuliza. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Leo fursa ya kuuliza ipo.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.